Kuuhusu. Gloria Milimu, KTN.
Hayo yakijiri, walimu wa shule za sekondari msingi yani JS katika kaunti ya Kwale sasa wanataka kupewa uhuru wa kujisimamia ili kuimarisha mtaala mpya wa CBE. Kupitia muungano wa walimu hao kwa ushirikiano na chama cha walimu cha shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET, wamelalamikia mazingira duni ya kufanyia kazi katika shule za msingi. Walimu hao wamelaumu pakubwa usimamizi wa shule hizo kwa madai ya kuwadhulumu, hali inayoathiri pakubwa utekelezaji wa mtaala wa CBE. Licha ya mgao wa shule kucheleweshwa, walimu hao wamedai kuwa shule nyingi zimekumbwa na uhaba wa maabara pamoja na vifaa muhimu.
And the people who are going to lead us are the registered leaders, yeah?
We demand the recognition of junior schools as a distinct and separate level of education, fully anchored with the competence-based education CBE framework.
Tunataka shule zote za JS ziwe independent, ziwe autonomous, ziwe huru.
Haiwezekani kwa shule mwalimu mkuu anakuambia ununue choki barabarani ukuje ufundishie darasani. Hiyo sio rumors. Hiyo sio unanunua choki mwalimu, unakuja unajipanga shuleni. Mpishi ambaye angepatikana kwa sababu ya administration mzuri hakuna. Unapangwa duty my friend, unaanza kupika asubuhi, unaanza kupika mchana. Kwani wewe ni mwalimu ama wewe ni mpishi?
Na lessons ni 33.
Na lessons ni nyingi.
Facilities zenye zinafaa zikuwe pale ndani, hizo reagents hakuna, hizo apparatus hakuna. Inakuwa ni kama yule mwanafunzi hajui afanye nini. We kama mwalimu uko available, you are trained, you are qualified, lakini sasa kupass ile qualification yako kusaidia yule mwanafunzi kwa different subjects inakuwa ngumu sana. We talk about music, we talk about many things zenye instruments haziko.
Huku siasa za ubabe wa eneo la magharibi zikichacha, gavana wa